Ligi bado ni marathon. Sawa. Ligi bado ni marathon, ushanielewa? Huwezi kusema kwamba tayari kwamba Yanga kadondosha ubingwa. Ushanisoma. Kwa sababu bado ligi inaendelea.
Anayefuata anajijua, sisi tumemaliza, ila anayefuata anajijua. Kwa elini.
Asante. Sikiza, huwezi kusema ligi imeisha. Ligi bado ni marathon. Na this time huwezi kumpa mtu ubingwa kwa sababu ligi bado inaendelea. Lakini kama ligi inaisha leo, Yanga anapewa ubingwa. Kwa hiyo ligi bado inaendelea.
Wewe kwa ulivyotazama leo unadhani kwa nini Yanga amefungwa? Tuseme amechoka.
Azam naye ana deserve kushinda kwa sababu Azam naye ana timu. Azam naye kasajili. Ushaelewa? Azam ana timu nzuri.
Kwa hiyo nyinyi mnamshukuru Azam leo. Mnamshukuru wala Azam.
Azam katusaidia na at the same time katokea ugumu kwa sababu gani? Namba 2 bado inagombaniwa mpaka this time. Huwezi kusema 100% kwamba ligi imeisha. Ligi bado inaendelea. Azam leo kushinda, nafasi ya pili bado ina ugumu. Ushaelewa? Kwa hiyo ligi bado ni ngumu sana, bado sana. Ila kwenye kesi ya ubingwa anayeongoza ligi anajulikana. Kwa hiyo bado ubingwa ni marathon. Aliyejipanga vizuri ndo anayeshinda.
Vipi ile kuumia kwa Pacome unadhani ulikuwa ni mpango kazi au ni mpira tu?
Nisikilize, kila mchezaji, kila timu kuna mchezaji wao muhimu. Tumeona, ushaelewa, timu zote duniani zina wachezaji muhimu. Kitendo cha Pacome kuumia kimewapa hata morali ya Azam. Ushaelewa vizuri. Azam leo baada ya Pacome kuumia akaonesha kitu fulani baada ya yule jamaa kutoka. Kwa hiyo Pacome bado ni mchezaji muhimu kwa Yanga. Ushaelewa vizuri. Kwa kitendo cha kuumia kimeonesha gap tayari ya mchezaji aliyeingia bado hajaweza kukava nafasi yake. Kwa Pacome Yanga ni mchezaji muhimu.
Bwana, shukrani sana.
Haina mbaya.
Asante sana.